Ilikuwa ni siku ya Jumapili tulivu sana, siku ambayo Diana na mume wake waliamua kwenda kutembea vijijini. Diana aliamua kwenda kijijini kwenda kumtembelea mama yake mdogo ambaye alimlea takribani kwa umri wa miaka 10. Diana mama yake mzazi alikwisha fariki, hivyo Diana alilelewa na mama yake mdogo. Hivyo siku hiyo alichukua uamuzi yeye na mume wake ambaye aliyemuoa muda si mrefu sana. Alikwenda na kwenda kumtembelea mama yake mdogo huyo kama mlezi wake. Siku hiyo ilikuwa na mvua nyingi sana ikinyesha, mvua ya masika yenye maradi, yenye vimwekumweku pamoja na maji ya kutosha kabisa. Diana mume wake ana maisha mazuri kidogo, mpango wa pesa si tatizo sana. Hivyo walikwenda na gari yao, ndipo walipofika njiani karibu na kwa mamake mdogo Diana, wakamkuta mdogo wake na Diana, mtoto wa mamake mdogo ajulikanaye kwa jina la Pendo, akitoka kisimani huku akibeba ndoo, huku akiloa chapa chapa, nguo nzima zote zimeenea matope. Alitereza si chini ya mara mbili mara tatu na kwenda kurudia maji kisimani. Alikuwa amechafuka sana Pendo. Hivyo Diana alifunga breki na kumwamuru mdogo wake huyo Pendo apakie katika gari ili wapate kwenda nyumbani. Pendo aliwasihi watangulie kwa sababu palikuwa si mbali sana, lakini pia aliogopa kuchafua gari hiyo, kwani yeye alikuwa ameloa mvua pamoja na matope kiujumla. Lakini Diana hakujali yote hayo, alimwamuru Pendo na kumwambia, panda tu, usijali, nitakwenda kufuta gari yangu. Basi Pendo alijikuta akichukua ndoo ile na kuitua pamoja na kupandisha katika gari, na yeye mwenyewe kupanda humo mpaka walipofika nyumbani. Diana alikumbuka mambo mengi sana, mambo ambayo alifanyiwa na mama yake mdogo baada ya mama yake mzazi kufariki, kwani mama yake mdogo huyo alimlea Diana baada ya dada yake kufariki, yaani mama yake na Diana. Diana alimheshimu sana mama yake mdogo huyo mpaka pale alipofikia umri wa kujitegemea na kumpata mume wake akiwa Dar es Salaam katika nyumba fulani hivi ambayo alikuwa akifanya kazi za ndani. Basi mambo yakaenda hivyo. Diana alipofika pale akamkuta mama yake mdogo ameinjika mboga za majani zijulikanaye kwa jina la chunga. Kwa wale watu wa pwani wanazitambua vizuri, ni majani fulani hivi ya uchungu sana. Basi kwa kuwa Diana alijua maisha ya mama yake mdogo, hivyo wakati walipokuwa njiani, Diana aliingia buchani, alinunua nyama pamoja na samaki pale sokoni, ili mradi tu atakapofika basi kitoweo kisiwe tatizo. Mambo yakaenda hivyo. Diana alilifanya hilo alipomkuta mama yake mdogo anapika chunga, akamwambia sawa, endelea kupika, lakini alimkabidhi kitoweo kile kwa ajili ya mapishi zaidi, kwani Diana alijua kwamba mume wake si mwenyeji sana wa mboga za kwao, hivyo aliona bora anunue kitoweo hiko ili mradi kupata stara. Basi Pendo alifurahi sana kumuona dadake Diana kwa siku ile, na msaada aliompa alijisikia faraja sana, kwani Pendo alipoingia katika gari hile alihisi kama yuko kwenye ndege, kwani ilikuwa ni Alphard new model ndani kama ndege. Basi Pendo alijisikia faraja sana. Lakini Diana juu ya yote aliyoyakuta kwa mama yake mdogo, Aliona ni maisha magumu sana, kwa sababu kwa sasa Diana huishi maisha mazuri. Aliona bora afikirie kwa upana zaidi namna gani anaweza akamsaidia mama yake mdogo. Basi Diana alikaa pale takribani kwa muda wa lisali moja ama mawili, wakapika pale, wakala. Walipomaliza kula, Diana akamwomba mama yake mdogo wampeleke alipolala mama yake mzazi, yaani katika kaburi la mama yake mzazi. Basi Diana alifika pale yeye na mume wake, kwani lilikuwa sio mbali sana na anapoishi mama yake mdogo katika makaburi yao ya ukoo. Basi Diana alikwenda pale na akaenda akamfanyia dua mama yake. Diana akiwepo yeye na mumewe waliomba dua kwa pamoja kumwombea mama yake huyo aliyekuwa mbele ya haki ili Mwenyezi Mungu ampe maisha mepesi. Baada ya hapo wote kwa pamoja akiwepo Diana, mume wake Pendo pamoja na mama yake mdogo walifanya hivyo kwa pamoja, na baadaye wakarudi nyumbani na kuendelea na shughuli zingine za kila siku. Baada ya hapo Diana alikuwa amemletea mama yake mdogo simu ya mkononi. Alimnunulia simu nzuri sana, lakini haikuwa smartphone kwa sababu mama yake mdogo huyo si mtaalamu sana wa kutumia smartphone, kwani kwa bahati mbaya hakufanikiwa kwenda shuleni. Basi Diana alimkabidhi mama yake mdogo simu hiyo na baadaye kumpa namba na kumwekea pamoja na vocha. Akamwambia, naomba tuwe tunawasiliana mama, najua thamani yako, ulinilea sana pindi tu dada yako alipotangulia mbele ya haki. Na baadaye akatoa kama shilingi 200,000 na kumkabidhi. Basi baada ya hapo Diana akamuita mama yake mdogo pembeni na kuanza kufanya mjadiliano nao. Wakati huo Pendo yuko nje anaosha vyombo vile vilivyotumika kwa chakula. Basi mambo yakaenda hivyo. Diana akamwambia mama yake mdogo, mama mdogo, mimi naona maisha huku sasa yamekuwa ni magumu sana mama yangu. Kitu ambacho nakuomba, naomba wiki ijayo nije nimchukue Pendo ili nikaishi naye, kwa kuwa amekwisha maliza darasa la 7 na matokeo yake hayakuwa mazuri. Hivyo naomba tu nikakae naye na tuangalie kitu gani kitachoweza kumsaidia. Mama yake mdogo alifurahi sana kumwambia, kweli mwanangu Diana, umekuwa kiasi kwamba unatoa mawazo mazuri, mwanangu umekuwa. Basi ingawa nitakuwa na huzuni kwani Pendo ndiye anayenisaidia kila siku, lakini sina budi kumruhusu naye akapata changamoto za maisha. Mamake mdogo alizungumza maneno hayo akimwambia Diana huku akiwa na faraja tele katika uso wake. Diana akamwambia, basi sawa, ngoja tufanye safari, kisha wiki ijayo nitakuja mimi kama mimi kumchukua. Basi mama yake mdogo na Diana, yaani mama yake na Pendo, alifurahi katika hilo, kisha aliwasindikiza. Basi walipanda wote kwa pamoja katika gari ile ya Diana, huku mume wake na Diana akidrive mpaka walipofika karibu na eneo la soko ambapo ndipo lami inapoanzia. Diana alimshusha mama yake mdogo pamoja na Pendo. Basi Diana akaendelea na safari kuondoka kurudi zake Dar es Salaam. Pendo na mama yake wakawa wanarudi kwa mguu kurudi nyumbani kwao. Mama yake na Pendo alianza kumdokezea Pendo kile ambacho alichoambiwa na Diana. Akamwambia, mwanangu, umepata bahati sana. Mimi mwenzio sijawahi kukaa Dar es Salaam, ingawa nilikwenda kama mara mbili mara tatu, lakini inavyoonyesha dada yako Diana anakutaka ukaishi Dar es Salaam. Pendo alifurahi sana, akamwambia, eti mama, nakwenda Dar es Salaam kule kwenye ma TV Kwenye nguo nzuri na chakula kizuri. Mama yake akamwambia, unakwenda Dar es Salaam mwanangu. Kule Dar es Salaam kule ni kuzuri sana, kila kitu kinapatikana huko. Basi Pendo alifurahi sana. Lakini mama yake na Pendo alianza kumwasa mwanaye. Akamwambia, mwanangu, naomba nikuase jambo moja. Kabla dada yako hajaja kukuchukua, uzingatie mambo ambayo mimi nitakwambia. Akamwambia, sawa mama, nimekusikia. Akamwambia, Dar es Salaam ni jiji kubwa lenye mambo mengi sana. Hivyo basi unapaswa kuwa makini na kujali yule aliyekupeleka na kumthamini. Pendo akasema, sawa mama, nimekuelewa. Akamwambia, watu wengi hutoka kijijini wanapokwenda Dar es Salaam hubadilika, huenda wakiwa na tabia moja na hufika kule na kuwa na tabia nyingine. Hivyo mwanangu, nakusihi sana, unapokwenda kuishi kwa dada yako Diana, basi zingatia yote, muheshimu kila unayemwona. Basi Pendo akamwambia mama yake, sawa mama, nimekusikia na nitafanya hivyo. Wakati huo Pendo baba yake alikuwa amekwisha fariki, hivyo mama yake Pendo alikuwa akipambana peke yake na maisha ya kijijini, kulima vibarua, wakati mwingine kulima mashamba na bustani kwa ajili ya kuendeleza maisha yake. Basi mambo yalikuwa hivyo. Pendo na mama yake wakawa wanajongea nyumbani mpaka walipofika pale. Pendo alikuwa na furaha sana na kuanza kuchukua nguo zake safi na kuziweka vizuri, kwani tayari amekwisha pata taarifa kuwa wiki ijayo dada yake Diana anakuja kumfata. Basi mambo yakaenda hivyo. Lakini Pendo alianza kumuuliza mama yake maswali kwamba mama, unasema Diana mama yake amekwisha fariki, kwani wewe mama yake na Diana unamhitaje? Kamwambia mama yake na Diana ni dada yangu, yaani tumbo moja, baba yetu mmoja na mama yetu mmoja. Kwa hiyo mama yake na Diana alikufa wakati Diana amekwisha zaliwa, na bahati mbaya baba yake na Diana alikuwa amekwisha kufa muda mrefu sana. Hivyo Diana alikuwa ni yatima, nami nikamlea mpaka alikofikia, na alipata nafasi ya kupata kazi za ndani, hivyo ikawa sababu ya yeye kwenda Dar es Salaam. Basi Pendo akasema sawa, nimekuelewa mama. Wiki ikaisha, ikafika ile wikiendi ambayo Diana alitoa taarifa kuwa anakuja kumfata Pendo kule kijijini kwa huruma yake tu kwa yale aliyoyaona yamemtokea siku ile. Basi Diana akawaisha gari yake na kumwaga mume wake na kuelekea katika kijiji hicho ili kumfata Pendo kwa mama yake mdogo, yaani mdogo wake wa mama yake mdogo. Wakati huo Pendo alikuwa amekwisha maliza darasa la 7 na ana mwaka kama mmoja na nusu hivi nyumbani, kwani matokeo yake hayakuwa mazuri sana ya kumfanya aendelee na masomo. Mambo yakaenda hivyo, Diana akatoka zake Dar es Salaam mpaka kuelekea kule kwa mama yake mdogo ambapo Pendo anakaa na kumfata kwa mama yake mdogo Pendo huyo. Alipofika pale, Diana na gari yake, mama yake mdogo alimkumbatia Diana, alimrukia pamoja na Pendo, alifurahi sana. Kabla hakuambiwa chochote, alikuwa amekwisha litoa begi lake la nguo na kuliweka nje akiwa na furaha tele na bashasha. Diana alishangazwa sana na furaha ile ya Pendo na akamwambia, mdogo wangu, inaonekana safari kama umeiota hivi. Pendo akamwambia, ni kweli dada, natamani sana kwenda Dar es Salaam, kwani pale jirani kwetu kuna wadada fulani wanatoka Dar es Salaam, wakija wanakuwa wazuri wao, wanang'aa, wana nywele kama za kizungu. Diana akacheka sana akamwambia, hivi mdogo wangu Pendo, kinachokutaka kupeleka Dar es Salaam ni nywele za kizungu? Wakawa wanataniana. Pendo akacheka sana huku akifurahi pamoja na mama yake mdogo na Diana wakifurahi kwa pamoja.
Diana akamwambia mama yake mdogo, mama mdogo, sina muda tena wa kupoteza kwa sababu leo sikupaswa nije huku kwa kuwa nimechoka sana na nilikuwa nahitaji nifanye shughuli zingine, lakini nimemfuata mdogo wangu ili nikaishi naye. Akamwambia sawa. Basi wakaagana, lakini Diana alimwambia mama yake mdogo kwa siri kabisa kwamba nitajitahidi niishi na Pendo kama ambavyo wewe uliishi na mimi pale tu mama yangu alipoondoka duniani. Mama yake mdogo akamwambia sawa mwanangu, mimi nakutakia kila la heri, naenda kaishi na mdogo wako. Basi wakarudi zao Dar es Salaam, na Diana alipofika Dar es Salaam alifurahi sana kukanyaga katika jiji hilo la Dar es Salaam. Walipofika pale, Pendo alikaribishwa ndani. Alipofika ndani katika jumba la kifahari, hivyo Pendo alichukuliwa na kupelekwa bafuni kwenda kukoga. Bafuni siku hiyo Pendo alichukua takribani masaa 3 hivi akikoga, kwa sababu aliona mazingira ya kukoga ni tofauti kabisa na yale aliyoyazoea, kwani kulikuwa na bomba, Waswahili husema bomba la mvua, ambalo ukifungua hutoka juu kana kwamba mvua inanyesha. Hali ile Pendo ilimshangaza sana na kumfanya kule bafuni awe anashangaa kwa muda mrefu. Lakini si hivyo tu, alishangazwa katika choo kulikuwa na kioo kikubwa mbele, hivyo wakati anakoga alikuwa anajiona mwili mzima. Kitendo kile Pendo kilimshangaza na kuona haya ni maajabu ya dunia kwa kweli. Lakini si hivyo tu, sabuni aliyokuwa akikogea Pendo ilikuwa ina manukato ya hatari sana, kwani Diana huwa ananunua sabuni za bei ya gharama na zenye manufaa katika mwili wa mwanadamu. Hivyo Pendo alipokoga kwa sabuni hiyo alijihisi kana kwamba amepaka perfume na si vinginevyo. Kama unavyojua tena, mtu ukitoka kijijini unakuwa na hali fulani hivi ya tofauti na yule aliyozoea mjini. Basi Pendo alijikuta akikaa bafuni kwa takriban masaa 2. Lakini mbaya zaidi kilichokuwa kinamshangaza Pendo, kile choo cha kuflashi, yani anamaliza shughuli zake na kisha dada yake amemwambia ukimaliza unavuta hapa, kila kitu kinakwenda chenyewe. Basi Pendo alishangazwa na vitu vyote hivyo alivyoviona. Hivyo vilimlazimu ashangae na kujikuta ametumia takriban masaa 2 katika choo hiko. Baadaye dada yake Diana alimgongea Pendo na Pendo kushtuka na kuanza kuvaa na kutoka nje. Lakini kwa kuwa Diana alikuwa anafahamu, hakutaka kumgombeza kwani alijua tu ni mara yake ya kwanza. Basi maisha yakaendelea, akaandaa chakula na kuanza kukila chakula kile kwa uzuri kabisa, na Pendo alijikuta ni mwenye faraja. Basi siku hiyo ikapita na shemeji yake alifurahi sana kumuona Pendo. Siku hiyo ikapita, pofika asubuhi, dada yake yaani Diana akamwelekeza Pendo vizuri tu nini cha kufanya pale nyumbani ili mradi maisha yaende. Akamwelekeza jiko na kila kitu. Basi mambo yakaenda hivyo. Diana na mumewe wakaelekea kazini. Mume wake na Diana alikuwa ni mhasibu mkuu katika benki kubwa sana hapa nchini, yaani benki ya Posta. Lakini pia Diana mwenyewe alikuwa ni mfanyakazi wa ndani kipindi hicho, lakini alisomeshwa na mume wake huyo kiutii mpaka akawa anafanya kazi TRA baadaye. Hivyo Diana alikuwa na uchungu na maisha na kuyajua maisha yakoje. Basi mambo yakaenda hivyo. Pendo alipokuwa pale nyumbani aliandaa chakula na kufanya kila kinachowezekana pale nyumbani. Hivyo hali hiyo ilikuwa nzuri kwa upande wake, kwa kuwa alijikuta anapata faraja sana. Lakini kusema la ukweli, Waswahili husema kwamba mwili haujengwi na matofali, mwili hujengwa na chakula bora chenye virutubisho. Basi takribani siku zilipokuwa zinakwenda, Pendo alikuwa anaanza kunawili na kunenepa na kubadilika rangi kutoka ile rangi aliyokuja nayo na kwenda na rangi ya kimjini mjini, kwani alikuwa anakula chakula kizuri, anakoga vizuri na anavaa mavazi mazuri kabisa.
Lakini Pendo alikuwa amejaliwa shepu nzuri sana. Alikuwa na sura nzuri yenye mvuto. Pendo alikuwa ni binti mmoja mrembo wa hatari. Yaani ana figa, ana shepu, ana sura, ana kila kitu. Lakini kama unavyojua tena, ukichukua dhahabu ukaitia matope haionekani, lakini ukiiosha huanza kuonekana. Ninamaanisha Pendo alianza kuonekana kuwa sasa ni msichana mwenye mvuto wa hali ya juu sana, hasa akitilia mavazi yake mazuri pale alipokuwa akiishi kwa dada yake Diana. Basi wakati mwingine Pendo alipokuwa akianza kwenda sokoni, njiani huko Pendo alikutwa na mitihani mingi sana. Alikutwa na mitihani ya kutakwa kimapenzi na mwanamume tofauti tofauti, na wakati huo kiukweli Pendo alikuwa akivutia haswa. Alikuwa ni binti mrembo mwenye sura nzuri, mwenye shepu nzuri na mwenye rangi nzuri. Hali ilikuwa hivyo ndugu yangu. Basi siku moja Pendo wakati anakwenda sokoni, alitokea kaka mmoja na kumfuatilia nyuma na kumwomba ampe namba ya simu. Lakini Pendo alikumbuka maneno ya mama yake aliyosema kwamba unapokwenda mjini basi usifanye vitu hovyo, uwe makini sana na jiji. Pendo alikuwa mgumu katika hilo. Kweli alijitahidi kadri ya uwezo wake, lakini Pendo hakuwahi kumpa mwanamume yeyote yule namba yake ya simu. Mambo yakaenda hivyo, akawa anakwenda sokoni pamoja na kurudi. Basi maisha yao yalikuwa ya faraja sana na yenye faida nyingi sana. Siku moja shemeji yake na Pendo, yaani mume wake na Diana, aliamua watoke yeye mkewe pamoja na shemeji yake Pendo ili wapate kwenda bichi kwa ajili ya kulilaksi na mapumziko zaidi. Siku hiyo ilikuwa ni ya faraja zaidi, kwani Pendo alikuwa hajawahi kuiona bahari. Amezoea tu kuona maji ya mto pamoja na maji ya baadhi ya madimbwi ya mvua, hasa kipindi cha masika, maji kijijini kwao yanavyofurika. Hivi ilikuwa ni mara ya kwanza kushangaa mimaji ambayo ukiitazama huona kama imepakwa rangi tofauti na maji ya aina nyingine. Basi walijiandaa na kutoka pale na kupanda katika gari kuelekea huko bichi kwa ajili ya matanuzi zaidi ama mapumziko zaidi. Walipofika bichi walienjoy sana, waliona kila kitu pale na walienjoy, na Pendo alienjoy sana na kuanza kumuuliza dada yake Diana maswali aina tofauti, kwamba da, kumbe hii ndiyo bahari. Akamwambia ndio hii sasa. Mara kidogo akaona mimeri inapita. Pendo alizidi kuchanganyikiwa. Wakati huo Pendo alikuwa akimiliki smartphone ambayo alinunuliwa na dada yake Diana. Kwa hiyo alikuwa tayari amekwisha changamka na kuwa mtaalamu wa kupiga picha na kupiga zile selfie. Ilikuwa ni kawaida sana kwa Pendo, kwani ameshakuwa mtu mpya kabisa. Basi maisha yakaenda hivyo, wakaenjoy sana beach. Walipotoka pale, mumewe na Diana aliwaomba waende katika hoteli moja hivi ili wakakoge katika swimming pool na kuenjoy na kupata chakula cha mchana. Walipofika kule, kama ilivyo ada, unapotaka kwenda kukoga basi lazima uvae zile nguo za kukogea, yani swimming clothes. Basi kila mmoja alikuwa amemnunulia ya kwake. Watu wakaanza kubadilisha nguo. Ndugu yangu, mtihani hapa ndipo ulipoanzia. Nikwambie jambo moja, ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba click button nyekundu ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Basi mambo gani yaliendelea hapo katika swimming pool? Walipobadilisha nguo, Pendo na dada yake Diana walijikuta wamevaa nguo za kuogelea pamoja na shemeji yake, na Pendo alivaa nguo nzuri ya kuogelea kwa ajili ya kuingia katika swimming pool ambalo unalipia na kufanya starehe hiyo ya kuogelea. Hali ilianza hapo. Kusema la kweli, Pendo alikuwa na shepu ya hatari sana. Ingawa Diana ana shepu nzuri, Sura nzuri kwa kuwa wamerithi kutoka kwa bibi yao, lakini Pendo alikuwa ni hatari sana. Baada ya kukaa mjini na kupata vimaji vya kukoga, sasa Pendo alimzidi dada yake Diana. Sema la ukweli, Pendo alikuwa ni binti wa hatari sana. Akikulia mbele ukamuona maumbile yake, unaweza hata ukatondoka na kuchanganyikiwa. Hali ilikuwa hivyo kwa upande wa Pendo. Halikadhalika shemeji yake alishangaa sana. Kama unavyojua tena binadamu moyo husema kweli. Basi shemeji yake alimtazama Pendo na kusema huu sasa mtihani nimepewa. Lakini alizungumza kimoyomoyo mwenyewe tu, hakumwambia yeyote yule. Na hapo akaingia kwenye swimming pool wakaanza kukoga. Walipokuwa wanakoga katika swimming pool, unajua tena wasomi, basi Pendo akawa anaelekea kwa upande wa shemeji yake. Na Pendo alikuwa mzuri sana kwenye kukoga kwa sababu alizoea kukoga katika mito huko kijijini. Hivyo kwa maji yaliyotuama kama ya swimming pool ilikuwa kwake ni jambo la kawaida. Basi Pendo akaanza kuelekea kwa shemeji yake taratibu, na Diana alikuwepo maeneo hayo kwa kikoga. Basi kwa bahati mbaya mkono wa shemeji yake uligusa maeneo ya kiuno cha Pendo kwa bahati mbaya tu, lakini Diana hakuona. Basi ile sehemu ilimchanganya sana mumewe na Diana. Alivuruga sana kwa kushika kiuno kile cha shemeji yake, hivyo hali ikawa ya hatari kweli kweli. Basi siku hiyo ikaisha, wakatoka pale katika swimming pool wakaenda wakakoga maji ya kawaida na kujiandaa na kurudi nyumbani kumaliza wikendi yao. Basi wikendi ile ikaenda vizuri kwa siku hiyo. Waliporudi nyumbani wakaendelea na shughuli zingine, na kesho yake kama ilivyo ada, kwani siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili na kesho yake ikawa siku ya Jumatatu ya kuwajibika katika masuala mazima ya kazi. Safari ikaanza hapo. Wakatoka asubuhi na kuelekea kazini, Diana pamoja na mume wake, na kumwacha Pendo pale nyumbani. Mambo yakaendelea kama ilivyo kawaida, na Pendo alijikuta na furaha sana, kwani alikuwa amekwisha ifahamu bahari na starehe zingine ndogo ndogo. Maisha yakawa yanaendelea kama ilivyo kawaida. Siku moja bwana, Diana alipata barua ya mwaliko kama bosi pale TRA. Alipewa mwaliko wa kwenda kusoma mambo ya revenue, mambo ya mapato nchini China. Hivyo aliandikiwa barua hiyo na kuambiwa atakaa huko kwa muda takribani mwezi mmoja kwa ajili ya mafunzo zaidi na kubadilishana utaalamu. Hivyo Diana alipokea kwa mikono miwili kwa sababu Diana alikuwa ni mkubwa pale TRA. Hivyo mwaliko huo walialikwa watu kama watatu hivi, na akiwemo Diana kama bosi wa TRA pia. Basi Diana alichukua barua ile na kumpelekea mume wake. Mume wake alipokea kwa bashasha sana na kuona kweli mke wangu sasa mafanikio yananukia zaidi na zaidi. Basi alipofika pale, Diana alipomwambia mume wake kwamba na safari ya kwenda China, mume wake akamwambia sawa mke wangu, nimekusikia na hii ni safari ya kikazi, hivyo siwezi kusema lolote. Basi mmewe alifurahi sana, lakini hawakumwambia chochote Pendo. Baada ya safari kukaribia, ndipo Diana alimuita mdogo wake Pendo na kumwambia, mdogo wangu, mimi nakwenda zangu China kikazi, hivyo jitahidi sana usafi hapa bafuni, jitahidi sana kuweka mazingira mazuri na uhakikishe shemeji yako unampikia chakula kizuri, alimradi tu apate kutulia na kula nyumbani, sawa? Pendo alimwambia sawa dada, nimekuelewa, hakuna shida juu ya hilo, Shemeji atapata utulivu tu, atakula vizuri na nitafanya usafi na kila kitu kitakwenda sawa. Basi siku ikafika, Diana mume wake pamoja na Pendo wakawa wanamsindikiza Diana kuelekea airport kwa ajili ya kwenda China. Safari ilianza walipokwenda mpaka airport. Njiani walikuwa wanafurahi sana na kutaniana kama ilivyo kawaida tu ya binadamu wanaoishi pamoja kwa furaha. Basi wakaelekea airport, Diana akaelekea zake China kwenda huko. Wakati huo Pendo na shemeji yake wakarudi mpaka nyumbani. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuambia pale awali kwamba Pendo ni mwanamke mwingine kwa sasa, tofauti na alivyotoka kijijini na alivyo sasa hivi. Basi walipofika pale walikaa sebuleni na kuanza kutazama TV. Kwa bahati nzuri mumewe na Diana akamwagiza Pendo amletee juisi katika friji. Hapo ndipo alipopata uhuru wa kumtazama vizuri Pendo alivyo, kwa sababu walikuwa peke yao, na wakati huo Diana amekwisha ondoka China. Basi mumewe na Diana alipomtazama Pendo, kusema kweli alivurugwa sana na dunia, kwani Pendo alikuwa mwendo wake ni dhahabu, shingo yake mithili ngamia, kiuno chake ndiyo siwezi kuongea kabisa. Alikuwa na mwili mzuri wenye mvuto wa hatari. Basi wakati anakwenda kumchukulia juisi, shemeji yule alipagawa sana kuona maumbile ya Pendo. Na Pendo amejaliwa sauti nyembamba nzuri ya upole. Basi akizungumza hivi unadhani nyoka anatoka pangoni kwa miruzi ya nyimbo. Hali ile ilimchanganya sana mumewe na Diana. Alijikuta amepagawa kwa kiasi kikubwa sana. Basi mambo yakaenda hivyo. Alipomwagiza juisi akainywa ile juisi, lakini mume wake na Diana akaona haitoshi, nataka nimuone tena vizuri. Akamwagiza maji katika glasi. Hivyo Pendo aliinuka na kwenda kumchukulia shemeji yake maji ya kunywa katika friji. Basi shemeji yake alifanya kama TV kwa siku ile, kumtazama na kuenjoy kumuona shemeji yake. Hali ilikuwa ngumu kwa upande wa mume wa Diana alivyoachiwa shemeji yake Pendo pale nyumbani, kwani Pendo sasa si yule aliyetoka kijijini tena. Basi mambo yakaenda hivyo. Pendo alikuwa hana hili wala lile, lakini shemeji yake ndio alikuwa amepagawa sana juu ya Pendo. Lakini shemeji yake alikuwa akijiuliza maswali tu, nitamwingiaje huyu na kumwambia kwamba nimekuelewa ama nimekupenda? Na ukizingatia sasa hivi mke wangu ana mwezi mmoja China, hii ni nafasi adhimu kabisa ya mimi kuitumia ili kufanya mambo mengine. Basi tukumbuke Pendo ameshakuwa barehe, naye anatamani vile vile. Basi kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, Pendo naye akimuona shemeji yake akivua shati, unavyojua tena vijana wa sasa ambao wanamiliki jimu, wanakwenda jimu, wanafanya mazoezi, wanafanya scrub, wanakuwa na muonekano mzuri wa kifua pamoja na matumbo yao, yani vijana wa sasa husema six pack. Basi mumewe na Diana alikuwa yuko hivyo. Basi Pendo alivyomuona siku moja amevaa traki huku akiwa kifua wazi, Pendo naye alianza kuvutiwa na shemeji yake. Basi kila mmoja alikuwa anavutiwa na mwenziwe, ila kuanza ndiyo ilikuwa tatizo kubwa sana. Mambo yakaenda hivyo. Walipokwenda na maisha hayo yakafikia taratibu. Ilipofika asubuhi, mumewe na Diana akawa anaenda kazini, lakini mara nyingi alikuwa anagharamika kuwahi kurudi mapema ili mradi apate kumuona tu shemeji yake huyo. Masiku yakawa yanakwenda, Zikakatika kama wiki mbili hivi, zikabaki wiki mbili ili Diana arudi kutoka China. Mumewe na Diana aliona sasa huu ni wakati mwafaka wa mimi kuzungumza tu ukweli, lakini lolote na liwe, kwa sababu nitakufa kihoro. Hili si swala la kawaida. Basi Pendo alipokuwa anatoka bafuni kukoga, wakati anapita pale sebuleni na kuelekea chumbani kwake, alikuwa amevaa kanga moja na hali yake haikuwa nzuri kiukweli. Ilikuwa ni hali ya kutisha na ya kuvutia zaidi. Kama mtu mwepesi mwepesi unaweza ukamvamia na kumbaka. Na ukizingatia shemeji yake na Pendo ana wiki mbili hajakutana na mkewe. Basi alimwambia shemeji, ukitoka huko naomba uje mara moja. Basi Pendo akamwambia, sawa shemeji, unaweza tu kaniagiza kabla sijaingia huko, maana si unajua tena sisi wanawake utaanza kujipura huko, kujiandaa kwa muda mrefu, ili nisikucheleweshe shemeji, ni bora ungeniambia tu mapema. Akamwambia, nilikuwa nataka uniletee maji na juisi niwekee hapa. Basi kwa vile Pendo alivyovaa kanga moja, alipokuwa analielekea lile friji huko nyuma ni hatari sana. Mumewe na Diana alijikuta sasa leo ni mwisho, siwezi tena kuvumilia. Basi alimwekea pale na Pendo akaingia zake chumbani kwake kwa ajili ya kujiandaa zaidi. Pendo mule ndani akaanza kujiandaa vizuri, kuvaa vizuri ili apate kukaa sebuleni na kumwandalia shemeji yake chakula. Hali ikawa hivyo, Pendo akajipaka perfume zake vizuri kama ilivyo ada tena kwa wanawake kujiandaa vizuri kabisa. Basi alijiandaa Pendo na kutoka sebuleni. Siku hiyo alivaa nguo moja ambayo dada yake alimnunulia. Ilikuwa ni nguo moja ya hatari sana. Ukivaa mtoto wa kike mwenye shepu lako, basi unaweza ukatega binadamu wengi sana. Basi wakati amevaa nguo hiyo, shemeji yake na Pendo alipagawa sana mara 100 zaidi ya siku zote ambavyo anapagawishwa na Pendo. Ilikuwa ni hali ngumu sana kwa kweli kwa upande wa mume wa Diana. Basi Pendo alipofika pale akaandaa chakula, lakini kumbuka Pendo naye ni mwanadamu, alikuwa akimtamani shemeji yake, lakini alikuwa anashindwa kusema ukweli kwa sababu ni shemeji yake, ingawa yeye na Diana ni mama mkubwa na mdogo. Basi alipoanza kile chakula, shemeji yake akaja mpaka pale katika dining room, akaanza kukata chakula pamoja na Pendo, akakata chakula wakaanza kula. Pale mumewe na Diana ndipo alipoanza kumwambia Pendo ukweli. Akamwambia, unajua shemeji yangu wewe ni mzuri sana. Pendo akaanza kucheka, ushaanza vile matani yako shemeji, uzuri wangu nini sasa? Akamwambia, unajua au wewe unajionaje siku hizi ukijiangalia kwenye kioo? Pendo akamwambia, haswa hata mimi sasa naona nina mabadiliko tofauti na nilivyokuwa kijijini, na ukizingatia ni miaka kadhaa imepita, nimekuwa mdada, lakini pia hata vyakula, nguo ninazovaa, perfume ninazotumia, sabuni zinaniweka katika hali nzuri, hivyo moyo wangu ufarijika na kuwa kibonge sasa, mwenye shepu nzuri. Basi mumewe na Diana akasema, naam, hayo ndiyo mambo nataka mimi. Akamwambia, unajua shemeji, kiukweli tangu dadako aondoke, tukikaa mimi na wewe humu ndani napagawa sana shemeji yangu, kwa kuwa una maumbile mazuri zaidi ya dadako. Hivyo kama mwanadamu wa kawaida huwaga na vurugwa sana, ila ndo nitafanyaje, wewe ni shemeji yangu. Pendo akamwambia, ni kweli unachosema shemeji, mimi na wewe ni shemeji, lakini nakupa wakati mgumu sana, au ningerudi kijijini kidogo mpaka dada atakaporudi. Wakati huo Pendo anamtega shemeji yake amuone kitu gani anataka kusema, ili mradi ajue atafanyaje. Shemeji yake akaanza kumwambia Pendo, unasema ungerudi kijijini kidogo? Akamwambia Labda ingekuwa ni vizuri zaidi mpaka dada atakaporudi, kwa sababu nisikuumize wakati niko ndani humu tuko wawili. Mumewe na Diana akamwambia, sawa shemeji, unachokisema, lakini mi najua unaweza kunisaidia kwa namna yoyote ile, ili nami moyo wangu upate kupoa. Pendo akamwambia, usiwaze shemeji, dada hana muda mrefu kwa sababu ameshatumia takriban wiki 3 hivi, hivyo amebakisha wiki moja ya kurudi. Nadhani utaenjoy sana. Fanya subira tu dada yangu atakaporudi, utaenjoy shemeji yangu. Wakati huo Pendo naye anatamani, lakini anajaribu kumpa maneno ya kumkwepesha shemeji yake ili mradi asimuone ni mtu mwepesi wa kiasi hicho. Na Pendo kweli alishawahi kufanya tendo hilo, lakini kule kijijini kama unavyojua tena. Mume alikuwa na kibwana chake kijijini katika miembe, hivyo hiyo ndiyo ilikuwa mara yake ya kwanza huko kijijini, lakini tangu aje katika jiji la Dar es Salaam hajawahi kukutana na mwanamume, hivyo alikuwa na hamu pia kubwa, kwani alikuwa ni msichana ambaye amebarehe. Mambo yakaanza maongezi pale baina ya Pendo na mume wake na Diana, yani Pendo na shemeji yake. Shemeji yake akamwambia, da, kweli unachokisema shemeji, lakini unanichanganya sana, huwezi kunipa hata siku moja hivi. Pendo akashusha pumzi kidogo kumwambia, da shemeji, unanipa wakati mgumu sana, unaniambia nikupe hata siku moja. Ah, naogopa sana, hasa naogopa dada akijua. Basi shemeji yake akamwambia, usiogope, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, dada yako hatojua kinachoendelea. Hivyo naomba shemeji, unistiri aibu yangu na unipoze moyo wangu ili mradi nipate kutulia. Basi Pendo akamwambia, shemeji, unanipa wakati mgumu, lakini ngoja nitajitahidi, hakuna namna. Basi shemeji alipomsikia Pendo akisema nitajitahidi hakuna namna, aliona huu sasa ni wakati mwafaka wa mimi kupata kile ambacho nakihitaji. Basi aliinuka shemeji yule na kumfuata Pendo na kumshika kichwa chake na kumkisi katika mashavu yote mawili. Kwa kuwa Pendo naye alikuwa ni msichana ambaye hajakutana na mwanamume muda mrefu sana, na pia shemeji yake alikuwa ni handsome mwenye mvuto, Pendo naye alijikuta akimchukua mikono yake na kumkumbatia shemeji yake katika kiuno, hali ya kuwa ilimchanganya sana shemeji yake huyo. Wakaanza kushikana pale, kukamatana kamatana kama unavyojua tena. Wachezaji wanapokuwa uwanjani wanaanza na warm up. Basi nao walikuwa katika warm up kubwa siku hiyo. Lakini Pendo alimsisitiza sana shemeji yake kumwambia kwamba shemeji, nakupa leo tu siku moja na usirudie tena, kwa sababu najua umeshikwa na hali ngumu na dada bado hajarudi. Shemeji yake akamwambia usijali, ni stiri leo tu, kwani niko katika hali ngumu sana. Akamwambia sawa. Akajikuta shemeji yake anamtomasa Pendo. Warm up ikaanza ya kiutu uzima tena, wakaanza kushikana na kukamatana. Mambo yakaenda hivyo. Baadaye kwa kuwa Pendo alishakuwa sasa ni mtaalamu wa mji, alimchukua shemeji yake na kumwingiza bafuni, na bafuni huko walipoingia wakaanza kukoga. Walipokoga kama unavyojua tena, hapo ndiko Pendo alipomchanganya shemeji yake kwa kweli. Alimvuruga katika kila namna, kama mtu na nguo zake anakuchanganya, inakuwaje akiwa mtupu hana nguo? Hali ilimchanganya sana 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 mumewe na Diana. Alijikuta ameingia katika dimbwi la mapenzi, mahaba yaliyokuwa mazito sana, mahaba ambayo si ya mfano kabisa, yalimchanganya na kumfanya ajisikie ni mtu wa pekee Kuwa na Pendo mule ndani, na wakati mwingine kumsahau hata Diana kwamba yuko wapi. Basi wakaanza michezo yao huko bafuni. Walipomaliza wakatoka na kuelekea katika chumba chao cha kulala, yaani chumba ambacho alikuwa analala Diana na mume wake. Wakaanza mechi yao hiyo baina ya shemeji Pendo pamoja na shemeji yake. Mapenzi yalianzia hapo. Wakawa wanafanya hivyo siku hiyo, na walipomaliza walijikuta wameenjoy kwa kiasi kikubwa, kwani kila mmoja alitoa ufundi wake. Pendo alikuwa ni binti ambaye amekaa kwenye unyago na mwenye mafunzo mazito sana, hivyo alitumia ufundi wake wa kijijini kuhakikisha anamridhisha shemeji yake huyo, na shemeji yake alipagawa kwa kiasi kikubwa sana na kuona sasa nimefika mahala pazuri kabisa. Basi kumbuka, ilikuwa bado wiki moja Diana atoke kutoka zake China na kurudi zake Tanzania kwa ajili ya maendeleo ya kazi kule ofisini kwake. Basi Pendo na shemeji yake penzi likaanza. Kila siku walipokutana ilikuwa ni kawaida yao kufanya mchezo huo, kuenjoy, tayari ikawa penzi limetaradadi. Basi shemeji huyo akawa akirudi, anarudi na zawadi na kumletea shemeji yake Pendo. Anapomletea Pendo hufurahi sana. Wakati mwingine huanza kulishana kwa kijiko na wakati mwingine hulishana hata kwa kutumia mdomo. Basi hali ya mahaba ilikuwa ni nzito sana baina ya Pendo na shemeji yake. Basi ile wiki ikaisha. Ilipoisha, kwa bahati nzuri Diana akarudi kutoka China na aliwapigia simu wamfate airport. Basi Pendo na shemeji yake walichukua gari na kuelekea airport kwa ajili ya kwenda kumpokea Diana. Wakati wako njiani, Pendo na shemeji yake wakawa wanazungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa walikuwa wanazungumza jinsi gani wataficha siri ile na jinsi gani penzi lao litaendelea. Pendo alikuwa akimwambia shemeji yake, shemeji, dada anarudi kutoka China. Je, unanipangaje? Tutakuwa tunafanyaje? Kwa sababu unajua tena dada akiwa nyumbani hatakiwi kuhisi chochote kile. Shemeji yake akamwambia, ni kweli unachokisema shemeji yangu Pendo, lakini mimi nitatumia akili ya kazi, kwa sababu wakati mwingine mimi ofisini kwangu naweza nikamaliza kazi mapema kama mida ya saa 5 na nikawa niko free tu, ila wakati mwingine mara nyingi huwa nakaaga sana kwa ajili ya story tu, hivyo itanilazimu niage hata kwa dharura, ili nirudi nyumbani tuendelee na shughuli zetu, na tukimaliza nitaondoka tena, ili mradi tu dada yako akirudi asijue kama nimekwisha rudi. Pendo akamwambia, hilo ni wazo zuri shemeji, kwa sababu mimi sihitaji nimuumize dada yangu, ingawa si dada yangu tumbo moja, ni dada yangu mtoto wa mama mkubwa, kwani mama yake alikuwa ni mkubwa na mama yangu alikuwa ni mdogo. Pendo alizungumza maneno hayo na kudhoofisha udugu wao kwa ajili ya mapenzi ya shemeji yake, hali ambayo si ya kibinadamu. Basi mambo yakaenda hivyo, wakaelekea mpaka airport. Walipofika airport wakamkuta Diana, wakamsubiri Diana. Mara kidogo ndege ikatua. Wakati ndege inatua pale, watu wanashuka, wakamuona Diana. Mumewe na Diana alienda kwa spidi sana, akamkumbatia mke wake pamoja na Pendo, akamkumbatia kwa pamoja. Walienjoy sana, wakapanda katika gari na kurudi nyumbani. Njiani Diana alimwambia, da, nimewamisi kweli mdogo wangu pamoja na mume wangu, hivyo nahitaji nikifika nyumbani nikoge nipumzike, then tukae tuzungumze, niwape stori za China pamoja na picha zile ambazo nazokuwa nikipiga China kule. Basi mumewe na Diana akamwambia hakuna shida mke wangu. Basi wakafika mpaka pale nyumbani. Diana akaelekeza kibafuni akaenda kukoga, Na baada ya kukoga akarudi sebleni, wakala chakula na kuanza kuwaonyesha picha na mambo yaliyokuwa yakifanyika huko China. Diana alionyesha mambo mengi huko China yaliyokuwa yanafanyika ya maendeleo, hivyo kiasi kwamba mumewe alifurahishwa sana na lile jambo na Pendo alifurahishwa kwa kiasi kikubwa sana. Basi Diana alikuwa hajui chochote kinachoendelea pale nyumbani. Alijua tu Pendo amemwacha salama na amemkuta salama, na vivyo hivyo mumewe amemwacha salama na amemkuta akiwa na hali nzuri tu bila tatizo lolote. Mambo yakaenda hivyo. Kesho yake ilipofika, wakajiandaa kama ilivyo kawaida yao, wakaelekea kazini, Diana na mumewe. Wakati huo Pendo amebaki nyumbani. Maisha yakaendelea hivyo. Ikawa sasa mume wake na Diana akikaa, akifika mida ya kama saa 5 saa 4 anarudi nyumbani. Anaaga dharura wakati mwingine, au wakati mwingine anaongea tena bosi wake kwa kuwa ni marafiki, alafu yeye pia ni mtu mkubwa pale ofisini, basi humruhusu kama masaa 4 hivi. Basi mumewe na Diana hurudi nyumbani na kukutana na Pendo na kufanya mambo yao, wakati mwingine kwenye chumba cha Diana, hata sebuleni wakati mwingine. Na Diana huweka mazingira mazuri ili mradi isionekane chochote kilichotokea. Mambo yakaenda hivyo, na wakawa wanafanya kwa siri sana ili mradi Diana asijue. Hivyo Pendo na mume wake na Diana walikuwa wakifanya hivyo, yani Pendo na shemeji yake walikuwa wakifanya hivyo. Mapenzi yalikuwa ni moto moto sana. Basi mambo yakaenda hivyo. Siku moja ilikuwa ni siku kubwa sana kwa penzi la Pendo na shemeji yake, kwani shemeji yake Pendo alipokwenda kazini alikuwa amepewa fursa ya kupumzika siku hiyo na bosi wake mkuu kumwambia kwamba kwa kazi ulizokuwa umekizifanya, lakini leo nakuomba malizia hii then ukapumzike. Mumewe na Diana alijisikia raha sana siku ile. Aliona sasa leo ni wakati mwafaka wa mimi kufika mapema na kufanya shughuli zangu mimi na Pendo. Basi alipofika pale wali enjoy sana siku ile, yaani kana kwamba hakwenda kazini, kwa kuwa alikwenda kazini saa 1 na alirudi saa 2:30. Hivyo muda wote ulikuwa ni open wa kufanya starehe akiwa yeye na shemeji yake. Upande wa Diana hajawahi kuhisi chochote kile kinachotokea na hakuona tofauti ya aina yoyote ile, ila penzi lilikuwa liko moto zaidi. Basi masiku yakawa yanakwenda na tabia yao ikawa ndio hiyo walikuwa wakifanya Diana, Pendo pamoja na shemeji yake. Siku moja Diana na mdogo wake Pendo walipokuwa nyumbani, mume wake alipotoka kazini alirudi na zawadi. Alinunua nguo zenye kufanana nzuri tu zenye thamani sawa. Alinunua viatu pamoja na simu mbili za mkononi. Alipokuja aliwekea mezani kwa pamoja na akamwambia, haya wake zangu, njoeni hapa, naomba mgawane wenyewe yapo vitu, kwani vyote ni vizuri na vyote vina thamani sawa. Diana alifurahi sana kwa tendo lile alilofanya mume wake, kwani alihisi anaonyesha upendo kwa shemeji yake pamoja na mkewe. Hakujua chochote kilichokuwa kinaendelea, kwamba kuna mapenzi hapa yanafanyika. Yeye kwa kweli hakuwa anajua chochote. Basi Diana alifurahi na kumwambia Pendo, haya njoo sasa, mume wetu ametuletea zawadi. Pendo alivyosikia zile neno mume wetu, kwa kuwa ni kawaida yake dada yule kusema kama mume wetu, yaani shemeji yake, hakushtushwa na hakuhisi chochote kile tofauti, kwa sababu Diana ilikuwa ni kawaida yake kumwambia Pendo, mtengee chakula mume wetu, kwa maana alikuwa anamaanisha shemeji yake tu, hakuwa na maana nyingine mbaya. Mambo yakaenda hivyo. Basi Pendo akachagua nguo ile Na Diana akachagua. Wakaingia chumbani na kwenda kuzivaa na kutoka ili mume wao awaangalie. Walipotoka, Diana alipendeza vizuri sana, lakini kufuru bindati alipotoka Pendo ilikuwa ni zaidi ya Diana. Hata Diana mwenyewe alisema kauli hiyo, akasema mdogo wangu umenizidi kwa kila kitu, yaani umedamshi si masihara. Diana alizungumza maneno hayo mbele ya mume wake na bila kuogopa, kwani alijua ni shemeji yake. Akamwambia, sasa hivi mdogo wangu uwe makini sana huko mtaani, si kwa urembo huo, yaani ni mtu mmoja konki sana. Basi mumewe na Diana akawa anazungumza mwenyewe tumboni tumboni tu, akasema ungejua kama ni mke mwenzio huyo. Lakini akawa anatazama huku anatabasamu. Basi walipotoka pale wakazikunja nguo zao vizuri kabisa na kuelekea kwenda kulala. Maisha yakaendelea hivyo. Masiku yakapita bila Diana kugundua chochote kilichokuwa kinaendelea kwa mumewe na mdogo wake Pendo. Hivyo hakuwa na shaka yoyote, kwani maisha yalikuwa yanakwenda vizuri bila tatizo lolote. Basi siku moja, wakati Diana yuko kazini na mume wake siku hiyo hakwenda kazini, alipumzika, na alipopumzika baadaye akamtumia meseji mkewe kwamba leo ninakwenda kumtembelea rafiki yangu huko Kinyerezi. Basi Diana akamwambia sawa, nimekuelewa mume wangu, wewe nenda. Akamwambia sawa. Na Pendo kama ilivyo kawaida yake, ikifika mida ile asubuhi hufanya usafi na kuelekea sokoni, na kwa kuwa dada yake anakuwa hajarudi, basi huenda anaweza akafanya matembezi mengine na kujua huu muda wa dada anakaribia kurudi, hurudi nyumbani. Basi Pendo walikuwa wameshapanga yeye na shemeji yake ili siku hiyo wakapate mapumziko katika guest house moja hivi ambayo hawajawahi kwenda hata siku moja, lakini siku hiyo wameona bora waende huko ili mradi pale mazingira ya nyumbani kusije kukaonekana na tofauti yoyote. Basi Pendo na shemeji yake wakaelekea guest huko, wakati Diana yuko kazini na anajua mumewe ametoka kwenda Kinyerezi kwa rafiki yake. Basi walipofika katika nyumba ya wageni ile, wakachukua chumba, na walipochukua chumba wakaanza kuendelea na machafu yao waliokuwa wakiwafanya. Penzi lilikuwa ni moto sana baina ya Diana na shemeji yake, kitendo ambacho huwezi kukizuia kwa sababu kila mmoja ameona sukali ya mwenzie na kila mmoja ameramba asali ya mwenzie. Hivyo kiu chao ama viu vyao havijakwisha kabisa. Kila wanapoonana huhisi ni siku mpya katika mapenzi. Basi hufanya kila namna na kuonyeshana ufundi wa hali ya juu, alimradi tu kufarijisha mioyo yao na nafsi zao. Mambo yakaenda hivyo katika nyumba ile ya wageni, wakakaa mule wakawa wanafanya mambo yao baina ya Pendo na shemeji yake, wakati Diana maskini ya Mungu hajui chochote kwa mdogo wake huyo. Mambo yakawa yanakwenda hivyo. Sasa bwana, Waswahili husema msemo mmoja hivi, wanasemaga za mwezi ni 40. Basi siku hiyo 40 nadhani itakuwa imefika. Imefikaje? Nisikilize ndugu mpenzi msikilizaji. Mimi ni mwanasimulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Basi walipokuwa ndani ya guest house ile, Kwa bahati mbaya siku hiyo majambazi walivamia katika gesti ile. Walipovamia wakampiga bastora mlinzi, wakaingia kwa sababu walipewa roketi katika gesti ile. Kuna bosi mmoja ameingia na mwanamke pamoja na hela nyingi sana. Hivyo kuna mtu aliwachorea roketi hiyo katika shughuli zao, hivyo walilazimika kuingia katika gesti house ile. Walipoingia majambazi wale walikuwa kama 10 hivi, na kila mmoja alikuwa na bunduki, silaha kubwa ya kivita, kwani pesa zilizokuwa amezibeba mmoja wa wageni ambaye yuko katika gesti ile zilikuwa ni kama bilioni 5 hivi. Hivyo walipewa mchoro wenye donge nono, hivyo walikwenda kikazi zaidi. Basi wale majambazi walivyoingia wakabloku vyumba vote na kugonga kwa nguvu. Hivyo Pendo alipokuwa na shemeji yake wapo katika chumba kile, walilazimika kufungua mlango na jambazi yule aliingia na bunduki kubwa sana. Alipofika mule aliwaambia wote, lala chini, toa hela, toa kila ulichonacho, weka hapo juu. Basi Pendo alikuwa na smartphone akaweka juu. Shemeji yake alikuwa kama na 500,000 hivi, aliziweka juu pamoja na simu zao zote waliziweka kwa pamoja. Na wengine huko katika vyumba vingine waliblokiwa vivyo hivyo. Na walipomaliza kuchukua mzigo ule wa yule bosi ambaye alibeba pesa, wakawaamuru kila mmoja aliyokuwa katika kile chumba avue nguo zake zote. Hivyo walivyovua nguo zote, wakachukua nguo zile zote wakawaacha wakiwa watupu, ili mradi wasiweze kutoka nje na kuwakimbiza kwa mayowe kwa haraka. Basi wakakusanya, wakatoka kwa pamoja wale majambazi na kuondoka. Walipoondoka muda si mrefu, pale alipo mlinzi nyumba jirani pia kulikuwa na mlinzi ambaye alijificha na alikimbia, hivyo alipiga simu polisi haraka sana ili mradi wapate msaada. Basi dakika chache mara majambazi walipoondoka, ndipo mapolisi walipoingia na kuweka tando katika gesti nzima ile. Na baada ya hapo walipoingia wakasachi chumba mpaka chumba, wakakuta watu wamelala na wakiwa utupu kabisa. Hivyo waliwaamuru watoke katika koldo ya gesti kwa dharura wakiwa wawili wawili, ili mradi tu wapate kupata uthibitisho kitu gani kilitokea na nini kilichokuwepo. Lakini kwa bahati nzuri mkuu wa msafara ule wa askari aliwaamuru wachukue mataulo ya gesti zile ili wavae, ili wapate kuwahoji vizuri kitu gani kilitokea na nini kilifanyika. Basi wakati wanafanya hivyo, mule ndani askari walikuja na waandishi wa habari, hivyo wakawa wanawahoji wawili wawili. Hivyo ndipo Pendo alikuwa amevaa taulo, akiwepo na shemeji yake pia amevaa taulo. Wakaanza kuhojiwa wengine pamoja na Pendo na shemeji yake. Kwa kweli hawakujua kama zitatoka aidha mtandaoni ama kwenye taarifa habari, walijua tu ni mahojiano ya kiaskari, hivyo si tatizo. Basi Pendo na shemeji yake wakawa wanajibu, oh, mimi nimekuja humu. Akaanza kuulizwa swali yule shemeji yake, ehe, kitu gani kiliwatokea? Akaambia mimi niko na mpenzi wangu, tuko guest humu, tukasikia mtu anagonga. Alivyogonga basi nikamwamuru mpenzi wangu akafungue mlango. Alivyokwenda ndiko huyo jambazi akaingia na silaha. Hivyo alipoingia na silaha ndipo ambapo mambo hayo yalipoanza kujitokeza na kutuamuru tuchukue kila kitu chetu tukiweke juu na kutuamuru tufanye walichokuwa wanakitaka. Kaambia hoke sawa. Baadaye wakaja wakamhoji na Pendo, ehe, ilikuwaje? Akaambia kama alivyoongea tu bebi wangu kwamba tulikuwa wenyewe tuko tunakula raha zetu, tunafanya mambo yetu tena ya mahaba, mimi na mpenzi wangu. Wakajisahau kwamba yeye ni mtu na shemeji yake, wakawa Wanaongea vile kwa kujiamini kwa kuwa walikuwa nje ya eneo lao na ni gesti, hivyo walitamka tu vizuri kama ni wapenzi. Basi yule shuta, ani yule mwandishi wa habari aliyokuja pamoja na wale askari, alichukua habari zile na baadaye akaenda nazo ofisini na kuendelea na shughuli zingine. Polisi wakawachukua, wakawakamata wale na wakachukua wale watu wote ili kupata uchunguzi zaidi endapo kuna mtu yeyote alifanya mchoro mpaka jambo likatokea hivyo. Wote waliamuriwa kuingia katika defender na kuelekea katika kituo kikubwa cha polisi. Basi walipofika kule waliwekwa ndani na simu zao hazikuwepo kwa kuwa ziliibiwa, hivyo zilikuwa hazipatikani kabisa. Basi Diana alirudi kazini na alifungua mlango wake kwa kuwa kila mtu alikuwa na funguo yake. Alipofika nyumbani hakumuona Pendo. Akipiga simu, simu haipatikani. Akapiga simu ya mume wake ikawa nayo haipatikani. Basi Diana alipagawa kidogo kuona sasa imekuwaje, mbona wote hawapatikani kwenye simu? Akawa hana namna tena. Akachukua simu akampigia rafiki yake ambapo kule mumewe alimwaga na kwenda Tabata Kinyerezi. Alipompigia rafiki yake kumuuliza kwamba kama mumewe amefika huko, akamwambia kiukweli sijamuona. Ile hali Diana ilimchanganya sana. Kwanza mdogo wake hamuoni na simu yake haiti, lakini pili mumewe hamuoni na simu haiti. Basi hali ikawa ngumu kiasi hicho. Diana akazunguka kwa kuzunguka, lakini kwa kuwa muda ulikwisha, aliona bora nilale ili nijue kesho itakuwaje, nitaanzia wapi. Diana alikaa pale sebuleni akawa anaangalia taarifa habari, labda anaweza akasikia tatizo lolote limetokea. Basi kama ilivyo ada, taarifa habari hawabaki na kitu. Basi ikatolewa taarifa ile na yakaanza kutolewa mahojiano ya wale waliokuwa wakihojiwa gesti. Hivyo Diana akamwona Pendo pamoja na mume wake wamevaa taulo na tukio likatangazwa, watu waliovamiwa wakiwa gesti na kuporwa pesa. Diana pale akashangaa, yule si Pendo mdogo wangu, yule si mume wangu. Kwa hiyo walikuwa gesti na wakasikiliza maelezo walikuwa wakieleza ni kama mtu na mpenzi wake walikuwa gesti, na tukio likatokea na ikasemekana wapo kituo cha polisi fulani hivi. Basi Diana akaanza kutokwa na machozi sana, akalia kwa kiasi kikubwa sana, lakini akafuta machozi na hakumwambia kupiga simu kwa mamake mdogo, aliacha tu, akatoka zake hapo na kuelekea polisi. Na kule polisi maelezo yakawa vile vile, hawa ni wapenzi tumewakuta gesti na wamepata tukio hili na ndio maana tuko katika uchunguzi. Basi Diana akapambana, wote wakatoka. Walipotoka, Diana akamwambia mume wake, mume wangu, kitu gani nimekukosea mimi katika maisha yangu? Mdogo wetu ama mdogo wangu nimemchukua kijijini na wewe ulimuona. Mimi mama yake alinilea sana, na ndio maana nikaona nilipe fadhila kumchukua mdogo wangu huyu, mtoto wa mama mdogo, ili nipate kuishi naye. Lakini leo umeona bora awe mpenzi wako kuliko mimi. Diana akazungumza tena kwa Pendo, Pendo, kitu gani nilichokukosea mimi dada yako? Nilikukuta kijijini ukinyeshewa na mvua ukitoka kisimani. Hali hili iliniumiza sana na kuona kwamba we ni mwanadamu pia unahitaji kuishi maisha ambayo mimi naishi. Hivyo niliona si vyema, bora nimwambie mama mdogo anikabidhi wewe ili nipate kuishi nawe. Kumbe kosa langu mimi ni kukutoa wewe kijijini kukuleta mjini. Hivyo haya ndiyo malipo yangu. Pendo, Pendo, nimekukosea nini mimi? Mume wangu, nimekukosea nini mimi? Kiasi kwamba umeshindwa kutembea na wanawake wote, ukaona bora utembee na mdogo wangu, mtoto wa mama mdogo. Mume wangu, umenikosea. Pendo, umenikosea sana sana, kwani mimi ni dada yako, ingawa hatujatoka tumbo moja, lakini mama yangu na mama yako Baba mmoja mama mmoja. Umenikosea Pendo. Kutoka pale Diana akachukua simu na kumpigia mama yake mdogo na kumhadisia furu stori. Wakati amemaliza ile stori kwa uchungu wa Diana, alidondoka na kufariki papo hapo. Mambo yalikuwa ni magumu sana kwa familia ile. Wakambeba kumpeleka hospitali, lakini wakamweka na kumpa dripu. Lakini baada ya muda daktari alitoka na kumuita mumewe na Diana akiwepo pamoja na Pendo akibubujikwa na machozi wote kwa pamoja, na kumwambia huyu kwa bahati mbaya Mungu amemchukua. Basi walikuwa wanalia na kusaga meno na kujuta kile ambacho walichokuwa wakikifanya, kwani walichokuwa wakikifanya si kitu sahihi kabisa katika maisha. Kwani Pendo alifadhiliwa na dada yake, alikuwa kama analipa fadhila kwa kulelewa na mama yake. Lakini Pendo alijisahau kwamba aliletwa Dar es Salaam na dada yake na aliambiwa maneno mazito na mama yake kabla hajafika Dar es Salaam. Lakini yote hayo aliyatia kapuni na kuendelea na kile ambacho anahisi yeye kwake ni sahihi. Lakini vivyo hivyo mumewe na Diana alishindwa kuvumilia kwa sababu ya uzuri aliokuwa nao Pendo, lakini si sahihi. Yule ni shemeji yake, hivyo alipaswa kupiga moyo konde na kutafuta namna nyingine alimradi maisha yaendelee. Ndugu mpenzi msikilizaji, mtunzi wa simulizi hii ni mimi nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Ni kuombe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini tumepata funzo kubwa juu ya Pendo, Diana pamoja na mumewe na Diana, kwamba usipende kumfuga msichana mzuri mwenye mvuto katika nyumba yako wakati hujui madhaifu ya mume wako. Lakini si kwa upande wa Pendo tu, na vivyo hivyo usipende kumfuga mwanamume handsome katika ndoa yako wakati mke wako ni mzuri na binadamu. Hivyo unatakiwa sote kwa pamoja tuwe makini sana, kwani mwanamke ni kishawishi kwa mwanamume na mwanamume ni kishawishi vivyo hivyo kwa mwanamke. Hivyo tuwe makini sana kujua hilo, ili mradi tuepukane na haya mambo ambayo yanatokea katika maisha siku zote. Asante sana kwa kunisikiliza na kuniazima siku yako na muda wako na kufungua na bando lako. Basi naomba nikushukuru kwa yote ulionifanyia, kutumia muda wako, kutumia bando lako na pamoja kusikiliza simulizi zangu tukajifunza kwa pamoja. Niseme tu asante na kushukuru kwa sapoti yako, lakini usisahau kusubscribe. Asante sana.